Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na issue hii bwana, ambayo toka jana bwana inaonekana kutrend sana na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi kuna shirikisho la muziki.
Okay.
Na katika ile shirikisho bwana wamemteua
Okay.
mwigizaji Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii.
Sawa.
Sasa hicho kitu kimeleta gumzo, kila mtu amezungumza kwa upande wake.
Okay.
Tumeona mastaa wengi kadha wa kadha wameweza kuibuka na kila mmoja kuzungumza lake. Sasa ili tupate mpangilio mzuri wa hili tukio, tuanze kwanza na Diamond Platnumz ambaye yeye kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza kuonesha kutopenda kabisa swala ambalo wamelifanya shirikisho la muziki kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji wao.
Sawa. Steve. Sawa.
Kwa pointi yake ni kwamba yule haujui muziki na muziki una mambo mengi sana, na kigezo kikubwa ambacho wao wamemchukulia ni kwamba ni jamaa fulani hivi ambaye anajitoaga sana kunapotokea matatizo tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Wasanii labda wamepata msiba, jamaa waga anakuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba yale matukio yanaenda vizuri na vitu vingine vingine, anakuaga anajitoaga sana kwa wasanii.
Okay.
Sasa wakaona huyu pia anafaa kuwa msanii, lakini vile vile FIDQ jana nilimsikia aliweza kufanya interview na akasema kwamba Steve Nyerere ni mtu ambaye ni msikivu.
Okay.
Yaani ukimwambia kitu kwamba fanya kitu fulani, nenda kaseme kitu fulani, anaenda kufanya kama ambavyo umemtuma. Lakini pia kama kitu hakijui hawezi kulopoka hovyo au hawezi
Sawa. Lakini akaongea akavuka mipaka.
kukichukulia maamuzi.
Okay.
Maanake kama kitu hakijui anakuja anauliza watu, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki vipi? Kwa hiyo FIDQ akasema kwamba kwa point hiyo sasa tumemuona Steve Nyerere ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye pia anataka kujifunza, si mtu wa kuchukua maamuzi yake mwenyewe na kwenda kufanya kitu.
Sawa. Okay.
Akasema kuna watu wengine unaweza ukawapa dhamana, akawa ni mtu ambaye anafanya vitu vyake ambavyo yeye anaviona.
Anavyoiona kama ni sahihi
Hataki ushauri, kitu ambacho hakijui, hataki kuuliza. So kwa kitu ambacho alisema FIDQ kwamba hicho pia ni pointi kubwa ambayo wamemwona kwamba Steve Nyerere anaweza akafaa.
kufanya.
Sasa Diamond bwana, baada ya kuona kwamba FIDQ yuko upande pia wa Steve Nyerere, akaweza pia kumchana FIDQ kwa kumwambia kwamba angalia brother, usije ukapoteza heshima yako ambayo umeitafuta kwa muda mrefu kwa sababu ya mihemko pasina kutumia akili. Unaona bwana,
Lakini like, FIDQ ni miongoni mwa watu, ni kiongozi kwenye hilo shirikisho, ni katibu, umeona.
ambaye yuko kwenye shirikisho.
Kwa hiyo ni katibu mkuu. Kwa hiyo yeye pia ni kiongozi, na walikaa viongozi, makatibu na yeye akiwemo, wakawa Sawa.
Si ndio maana sasa Diamond anamlaumu kwamba wewe ni mtu ambaye ni mkubwa, umetengeneza heshima yako kwa muda mrefu. So swala zima la kusapoti kwamba Steve Nyerere anafaa ni kitu ambacho Diamond anaona kama kinampotezea heshima
Sawa. Okay.
nani huyu FIDQ.
Kwa walio wengi wanamkataa Steve kwa sababu si nimeona wengi wanamkataa kwa sababu eti sio msanii, hajui mambo ya mziki, si nini nini. Kwa hiyo maana yake unapokuja kuwa ndo msemaji wetu, halafu mziki haujui kiundani, kwa maana yake anakuwa kama vile sio ushikaji.
Itakuwa ni shida. Diamond anasema serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ili inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi, amesema Diamond Platnumz. FIDQ mbele ya cameras unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajua unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho, kisa miemko pasina kutumia fikra. Huyo alikuwa ni bado ni Diamond Platnumz ameweza kumchana hapa FIDQ kwa kitendo cha kumkubali Steve Nyerere kuwa msemaji wa wanamuziki.
Okay. Okay.
Lakini vile vile amekuja na kusema Diamond kwamba muziki ni kazi, muziki ni ajira, muziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao Leo wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Mziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana walio wengi sana. Anasema sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe, kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kutuletea maendeleo ambayo tulialilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Unaona, huyo ni Diamond Platnumz ameweza kuandika.
Nasibu Abdul.
Kwa unaweza ukaona jamaa hakubaliani na issue nzima ya
Uteuzi wa Steve kuwa ndo msemaji wamemkubali tena.
uteuzi wa Steve, lakini kuna baadhi ya wasanii pia wamemkubali, ukiachilia mbali na Diamond kumkataa, FIDQ kuonekana kumkubali, lakini pia kuna baadhi.
Sawa. Kuna wasanii ambao wameungana naye wakasema kwamba Steve yuko vizuri, ni mtu ambaye anaweza akatusemea kweli na tukafika. Nimeona kina Gigy Money wanani wameweza kumwapisha, no, kukubali kwamba unafaa, yani wewe unafaa kabisa kuwa msemaji wetu.
Diamond aliendelea kwa kusema kwamba I got too much love and respect for my brother Steve Nyerere. Tunaheshimiana na siku zote umekuwa akinisapoti kwenye mambo mbalimbali. But come on man, hakuna mengi anaweza akafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo nyie wenyewe mnajua kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa dunia.
Okay?
Yeah.
Kwamba Steve simchukii wala simdharau kwa sababu ni mwamba ambao ananisaidia kwenye vitu tofauti tofauti, ananisaidia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kumweka Steve lakini sio akasaidia taifa, lakini sio kumweka kwenye mziki aweze kupush ngoma mziki yetu iweze kufika mbali zaidi, ambao Diamond nakwambia tulikuwa tunapambana kupeleka mziki wetu duniani.
Na akasaidia taifa.
Kwa hiyo Steve Mondi amemuona amna huyu mwamba sasa yuko vizuri, lakini sio kwenye mziki. Watu wakwambia mziki ndio unahitaji mtu ambaye anaujua, lakini watu wanasema kwamba Steve alikuwa ni msanii, alikuwa anaimba si Twanga Pepeta.
Hata FIDQ anasema kwamba Steve before ajawa mwigizaji ashawahi kuwa msanii.
Alikuwa msanii, alikuwa kwenye mabendi huko. Kwa hiyo maana yake mnasema kwamba atakawe msanii basi alikuwa alishawahi kuwa msanii, kwa sababu sina kwaje. Labda hoja zao waliokuwa mpinga walikuwa hawajui kama alishawahi kuwa msanii, labda wataacha.
Haya bwana, si tuseme nini sasa? Kitu ambacho tunaweza tukasema ni weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.